Maisha ya Nuhu unavyoyajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nuhu alikuwa hanywi pombe, anakunywa pombe.
Anakunywa.
Sijui unanisikia?
Ndio.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Lakini Mungu anamtaja kama Nuhu ni nani?
Mkamilifu.
Mtu wa nini?
Wa haki.
Na tena ni nani?
Mkamilifu.
Sasa nini kilipungua pale kwa Nuhu? Tumesema vizuri. Bwana apewe sifa. Mpigieni makofi.
Amina.
Leo utaongezewa credit kazini huko. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unajua kwa nini? Haleluya. Na ni kweli hata watoto wake walimcheka, amelewa pombe. Lakini Mungu anasema katika vizazi vyake hakuna mtu alikuwa mkamilifu kama Nuhu, na tena alikuwa ni mwenye Haleluya.
Haki. Amina.
Cha kwanza kinachomfanya mtu kuwa mkamilifu, lazima uwe na haki kwenye maisha yako.
Awe na
Haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amina.
Haki siku zote inadili na moyo wa mtu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haki inadili na nini jamani?
Moyo wa mtu.
Moyo wa mtu. Bwana Yesu atubariki sana.
Amina.
Na namna hiyo yoyote, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ndio maana unaweza ukaona zamani zaidi katika kipindi cha Abrahamu, Isaka na Yakobo na watu wengine walikuwa waitwa watakatifu, walikuwa wanaitwa nini? Wenye haki. Mungu alikuwa anadili katika haki waliokuwa nayo, wasimame katika ukamilifu wa lile ambalo waliloambiwa wasimame nalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu huwezi ukaijua dhambi kama hakuna sheria. Na kama hakuna sheria, unawezaje kujihesabia wewe mwenye dhambi? Yaani kama kosa linahesabika kuna kosa kwa sababu ya nini? Sheria inasema usiue, si ndio hivyo? Wewe ukaua, umeenda nje ya nini? Ya sheria. Kwa hiyo unahukumiwa nini? Kosa kwa sababu umeua. Usiseme uongo. Haleluya. Usisingizie jirani yako uongo, sijui usifanye nini. Vile baada ya kuja tu kuelezwa na Mungu alipoeleza wana wa Israeli, tayari kagonga muhuri ya kwamba ufanyayo mambo haya ni dhambi. Kama asingesema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini Abraham nampenda, ndiye baba wa imani. Amen.
Amina.
Mungu anamwambia uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Baada ya ule ukamilifu kuna mambo mimi Mungu nitafanya kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kujitakasa tunajua. Amen. Kuungama dhambi zetu tunajua. Si ndio jamani?
Ndio.
Yaani kuita damu ya Yesu itutakase makosa yetu na dhambi, tunautafuta utakatifu. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa turudi kwenye furushi moja linaloitwa ukamilifu sasa. Amen.
Amina.
Mungu peke yake ndiye mkamilifu. Haleluya.
Amina.
Lakini walikuwepo kwenye Biblia, Nuhu alikuwa ni mtu mkamilifu. Baada ya Nuhu sio anakuja Abraham. Baada ya Nuhu sio anakuja Abraham.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maana Nuhu anaishia sura ya 9, sijui. Haleluya. Sura ya 12 Mungu anamtafuta Abraham. Alipokuwa anaenda naye anamwambia toka katika Uru ya Kaldayo, toka katika nchi yenu. Abraham akatengeneza madhabahu namna hiyo yote. Ile kipindi anamtokea sasa katika hiyo sura ya 17 anamwambia Abraham, kuna mambo nataka kufanya zaidi ya yale ambayo niliyokufanyia. Haleluya.
Amina.
Haleluya nasema.
Amina.
Mungu anataka kufanya mambo zaidi ya yale ambayo aliyotuahidia, lakini anatafuta ukamilifu wa kwetu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Tuko tayari jamani wapendwa, Bwana tuwe wakamilifu.
Amina.
Mkamilifu, haleluya, ni mtu ambaye, haleluya, ndani yake kuna haki, alafu yu tayari moyo wake, acha nieleze hivi nilipate wewe.
Amina.
Moyo wake kutokuweka vitu visivyofaa moyoni. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya wapendwa.
Amina.
Mungu anapendezwa sana na Na watu ambao waliokuwa wakamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jua kutengeneza, sio.